Alhamdulillah.
Kipindi cha Hapa na Pale ni kipindi kinachozungumzia masuala ya Qaswida, burudani za Qaswida, mambo mbalimbali na siri zilizofichwa za Qaswida tunazifichua.
Chief Media.
The station with the best, best, best music.
best, best,
Best music.
I love the music.
Best music.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Chief Media.
Tuliomba kwa kadari, kadari za jalia, tuvushe jahazini salama tulobakia. Tuliomba kwa kadari, kadari za jalia, tuvushe jahazini salama tulobakia. Tulilima
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan, marhaban kwenye kipindi chetu pendwa hiki cha Hapa na Pale. Ni kipindi ambacho kinachokujia kila siku ya Jumamosi, maana tuko na kawaida ama tuko na taratibu ya kufuatilia kipindi chenu pendwa hiki cha Hapa na Pale. Ni kipindi ambacho kinachoandaliwa na studio za Chief Media.
Mwalimu apate pia. Tulilima vizuri shamba tuliloachiwa, likiwa miti mizuri.
Ni kipindi ambacho kinachokuletea burudani za Qaswida, masuala ya Qaswida yote yanazungumziwa hapa hapa kwenye kipindi chenu pendwa hiki cha Hapa na Pale. Basi kaeni kando na kumwambia mwenzio, mwambie kipindi kimeanza cha Hapa na Pale, karibia aanze kusikiliza burudani na mambo moto moto.
Kilimo kikapotea, matunda yalonawiri yote yakateketea, ardhi haikumea, kilimo kikapotea, matunda yalonawiri yote yakateketea.
Kila siku ya Ijumaa Mosi mida kama hii kwenye studio za Chief Media mnapeperushiwa kipindi hiki cha Hapa na Pale, na mtangazaji wenu si mwingine, ni mtangazaji wenu yule yule ambaye mko naye siku zote, ambaye anajulikana kwa jina la Abu Chief Juma. Tuko sambamba.
Tuvushe jahazini salama tulobakia. Tuliomba kwa kadari, kadari za jalia, tuvushe jahazini salama tulobakia.
Jumamosi ya leo ikiwa ni sambamba na tarehe 9 mwezi Novemba mwaka 2024, kwenye kipindi cha Hapa na Pale ni burudani kwenda mbele.
Burudani za Qaswida kwenye kipindi hiki cha hapa na pale ndiyo uwanja wake, na kibwagizo ama burudani mnayosikiliza kwa sasa ni burudani kutoka Almadrasat Hidayatul Mu'minin, wanatuambia tuliomba kwa kadara. Ni kibwagizo ambacho kilisisimua watu wengi huko nchini Zanzibar.
Salama, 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 twaomba salama. Salama, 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 nchi salama. Tubakishe manani hii salama. Tuzalishe na zuoni salama. Aya, waisukume na dini madarasani. Tusongeshe jahazini ya manani. Salama. Isonge vyema sukani Islamia. Tuzidi ng'ara nyusoni aminini. Salama. Lengo moja, lengo moja ni chuoni kukihami. Tuwe wamoja nyoyoni na machoni. Ilahi Mola usitujaze mapambo ya kidunia. Oh, wala tamaa za mambo ya
Hongereni sana Almadrasat Hidayatul Mu'minin na kibwagizo chenu hicho kinachoenda kwa jina tuliomba kwa hadara. Na imani wafanzi wote wa kipindi hiki cha hapa na pale mliweza kuburudika na kibwagizo hicho.
Kheri nyingi, kheri nyingi duniani zitatuamini. Oh, hidaya twaomba salama, hidaya twaomba salama, nasi vijana kadha watoto na kina mama wa madarasana tunaiomba
Hapa na pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Baada ya kuwasikiliza Almadrasat Hidayatul Mu'minin na kibwagizo chao hicho, sasa ni muda wa kujielekeza ama kumleta mwana kaswaida mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Ukhti Dida. Anatuambia pepo na moto iko. Tumsikilize Ukhti Dida.
Chief Media.
Pepo na moto iko, pepo na moto iko, akhera twendako, pepo na moto iko, pepo na moto iko,
The station with the best, best music, best music.
pepo na moto iko, akhera twendako,
Kipindi cha Hapa na Pale na burudani za Qaswida, huu ndio uwanja wake.
Moto iko, akhera twendako, pepo na moto viko, akhera twendako. Ni nani atasimama kwenda kuombea umma? Ni nani atasimama kwenda kuombea umma? Utatoka umma kwenda kwa Adama, utatoka umma kwenda kwa Adama. Uombezi mwema kwa Mola kutuombea, uombezi mwema kwa Mola kutuombea.
Kibwagizo hichi kiwaendee mafanzi wote wa Qaswida wanaopatikana kwenye ukanda wa East Africa, ambapo ni Tanzania, Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi pamoja na Kongo. Chief Media iko kwa ajili yenu na ndiyo hiyo hiyo inayopeperusha kipindi hiki cha Hapa na Pale.
Agizo lenilikana na muhofia Karima, agizo lenilikana Nuhu naye atasema dua mimi niliomba. Nuhu naye atasema dua mimi niliomba. Uangamizi
Kipindi chenu pendwa hichi cha Hapa na Pale kinachokujia kila siku ya Ijumaa Mosi mida kama hii, na mtangazaji wenu si mwingine ni Abu Chief Juma. Kipindi hichi kinapeperushwa kutoka studio za Chief Media.
wangu jamia, vipi Ibrahima na yeye etakalama? Vipi Ibrahima na yeye etakalama? Wasevunja sanama na mimi ninahofia, wasevunja sanama na mimi ninahofia.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha Hapa na Pale.
Twendeni sote sasa kwake Nabii Musa, twendeni sote sasa kwake Nabii Musa. Mimi najishirikisha kwa kijana alokufa, mimi najishirikisha kwa kijana alokufa. Labda huyu Isa yeye ndiyo kabisa, labda huyu Isa yeye ndiyo kabisa. Ungu akavishwa na umati wake Isa, ungu kavishwa na umati.
Shukran sana Ukhti Dida na kibwagizo chako hicho kinachoenda kwa jina la Pepo na Moto Iko, na imani mliweza kuburudika na kibwagizo hicho kutoka kwa Ukhti Dida. Nasema hongereni sana. Kitu kingine niweze kuwakumbusha, mnaweza kusubscribe kwenye channel yetu ili muwe update wakati wote.
Siku ya Kiyama uombee umma, umma jamia sote Islama. Tutakwenda ona, tutakwenda ona yaumal hashiati wanadama, tutakwenda ona, tutakwenda ona
Sasa ni muda wa kuwakaribisha Almunawara Kanyosha na kibwagizo chao kinachoenda kwa jina la Binti Bilali. Kibwagizo hichi kiwaendee mabinti Bilali wote kwa harakati zote wanazozifanya kwa ajili ya jamii. Tunasema Allah akulipeni kila la kheri.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Ao kina mama wa binti Bilali.
Almunawara Kanyosha.
Tuwapongeze wote, tuwasifie wote, kina mama wote duniani kote. Tuwapongeze wote, tuwasifie wote, kina mama wote duniani kote. Binti Bilali wote, Binti Bilali wote, Burundi kote,
Duniani kote. Kawajania wetu Rabia kuungana kwa jambo la heri na mema mazuri yanayojenga upendo, kusaidia wajane, yatima na masikini. Binti Bilali wote.
Kibwagizo hichi kimwendee Yusuf Bangula akipatikana hapo mtaani Buyenzi pamoja na Melo Shilkov, bila kumsahau na Falsafa. Tunasema kibwagizo hichi ni kwa ajili yenu.
Duniani kote.
Tuwapongeze wote, tuwasifie wote, kina mama wote duniani kote. Tuwapongeze wote, tuwasifie wote, kina mama wote duniani kote. Binti Bilali wote, Binti Bilali wote, Burundi kote,
Duniani kote.
Mola kawajalia kwenda Maka kumtukuza wetu Rabia.
Dua tunawaombea muweze endelea, mzidishe upendo na umoja pia.
Unachosikiliza muda huu ni kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale na mtangazaji wenu Abu Chief Juma.
Duniani kote, tuwapongeze wote, tuwasifie wote, kina mama wote duniani
Unaweza pia kuniandikia message kwenye mtandao wa WhatsApp na message yako itasomwa bila matatizo kwenye kipindi hiki cha Hapa na Pale. Namba yenyewe ni alama ya kujumlisha 257 198 063. Kwa Kifaransa ni +257 69 198 063.
Jamii yetu yanufaika kuwaona binti Bilali. Jamii yetu yafaidika kwa yote mazuri mkiyafanya. Ongereni, ongereni, ongereni binti Bilali, dua njema twawaombea kwenye hii yetu dunia, popote mlipo muweze
Asanteni sana Almunawara Kanyosha na kibwagizo chenu hicho kinachoenda kwa jina la Binti Bilali. Shukrani sana, tuliweza kuburudika na kibwagizo hicho.
Almunawara.
Chief Media iko kwa ajili yenu na ndiyo hiyo hiyo inayopeperusha kipindi hiki cha Hapa na Pale.
أيوة أيوة، the only one king Said Najmullah Al-Abadi. أيوة.
Ni wakati mwingine na kuletea ndugu yenu ambaye anajulikana kwa jina la The King Said Najmullah El Abadi na kibwagizo chake kinachoenda kwa jina la Wala Khamsa Saba au Ashra.
حسيت أنا بالغرام من جبت يا الجمال، سنك انت يا سلام، مرة واحدة شفتك. حسيت أنا بالغرام، ولا خمسة يجوني ولا سبعة يجوني ولا عشرة يجوني، حبيبي انت يا ديالي. ولا خمسة يجوني ولا سبعة يجوني ولا عشرة يجوني، حبيبي انت يا ديالي. Kubali nitoe posa, uwe mke wa ndoa, wallahi sitokutesa, nitakustarehesha.
The station with the best, best, best music. Best music. Best music.
Wallahi ndoa ni raha, tena upate mjuzi anayejua madaha, mtaalamu wa penzi. Wallahi ndoa ni raha, tena upate mjuzi anayejua madaha, mtaalamu wa penzi. جبت يا الجمال، سنك انت يا سلام.
Meseji yako unaweza kutuagizia kwenye namba yetu ya WhatsApp iliyotangazwa hapo mwanzo. Unaweza kutuma kazi zako, unaweza kutuma pongezi, unaweza kutuma salamu, unaweza kutuma chochote kile kwenye namba hiyo ya WhatsApp. Wala usijali, itatangazwa ama kama ni kazi yako itapeperushwa hapa hapa kwenye kipindi chenu pendwa cha Hapa na Pale.
حبيبي انت يا ديالي، ولا خمسة يجوني ولا سبعة يجوني ولا عشرة يجوني، حبيبي انت يا ديالي. Mapenzi haya ni somo, walimu pia tupo, nimeshakupa moyo, kila uendapo nipo.
Hapa na Pale, kipindi chenu cha hapa na pale.
Penzi lako ni moto, walahi unajua, mahaba yako mazito, zaidi ya mara mia. Penzi lako ni moto, walahi unajua, mahaba yako mazito, zaidi ya mara mia. جبت يا الجمال، سنك انت يا سلام، مرة واحدة شفتك حسيت أنا بالغرام. من جبت يا الجمال، سنك انت يا سلام، مرة واحدة شفتك حسيت أنا بالغرام. ولا خمسة يجوني ولا سبعة يجوني ولا عشرة يجوني، حبيبي انت يا ديالي. ولا خمسة يجوني ولا سبعة يجوني ولا عشرة يجوني، حبيبي انت يا ديالي. Ukitaka chochote tafadhali nambie, kaa pale niite nikuhudumie. Mateso yasikupate, mizani upo na mie, usisikize wapambe vikigongana vikombe. Mateso yasikupate, mizani upo
Shukran sana Bwana King Said Najmullah na kibwagizo chako hicho kilichojulikana kwa jina la Wala Khamsa Ijuni wala Saba Ijuni wala Ashra Ijuni. Shukran sana King Said Najmullah El Abadi.
حسيت أنا بالغرام من جبت يا الجمال، سنك انت يا سلام، مرة واحدة شفتك حسيت أنا بالغرام. ولا خمسة يجوني ولا سبعة يجوني ولا عشرة يجوني، حبيبي انت يا ديالي. ولا خمسة يجوني ولا سبعة يجوني ولا عشرة يجوني، حبيبي انت يا ديالي.
Kibwagizo unachosikiliza muda huu ni kibwagizo kinachoenda kwa jina la Inasikitisha kutoka kwake Uthman Demol.
Inasikitisha ndugu
Unasikiliza ni kipindi cha Hapa na Pale, ambacho kipindi hichi kinakujia kila siku ya Jumamosi mida kama hii kwenye studio za Chief Media. Unaweza kutupata pia kwenye mitandao yetu ya kijamii bila matatizo.
Chakula kuwanyima, inasikitisha ndugu zangu kwa yale mnayoyafanya. Inasikitisha ndugu zangu kwa yale mnayoyafanya. Inasikitisha ndugu zangu kwa yale mnayoyafanya. Kwa yatima, kwa
Shukrani sana Uthman Demol na kibogezo chako hicho kinachoenda kwa jina la Inasikitisha. Inasikitisha kweli kwa yale wanayoyatendea mayatima. Allah atawaongoza.
Wengine pia hubakwa, ukimwi rahisi kupata. Wengine pia hubakwa, ukimwi.
Na kila lenye mwanzo huwa alikosi wake mwisho, na huu ndio mwisho wa kipindi chenu pendwa hiki cha Hapa na Pale siku hii ya leo, ikiwa ni sambamba na tarehe 9 mwezi Novemba mwaka 2024.
Yao yauzishwa, wengine kunufaika.
Na kama ilivyokuwa desturi ya kipindi chenu pendwa hiki cha Hapa na Pale, hatuwaachi hivi hivi, tunawacha na neno la mwisho. Neno la mwisho la leo linasema hivi: kununua gazeti kwa utamu wa kichwa cha habari ni sawasawa na kununua pizza kisha uikatie kachumbali. Tunasema ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Chief Media.